Hapo. Alafu tutafanya maombi.
Acts.
Acts of Apostles chapter 8 verse 38.
Alifungua Matendo ya Mitume 8 mstari wa 38,
38 up to 40.
38 hadi ile mstari wa 40.
Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 38. Akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo yule towashi asimuone tena, basi alikwenda zake akifurahi.
Okay. Alafu 40 nasema,
Mstari wa 40, lakini Filipo akaonekana katika Azoto, na alipokuwa akipita akahubiri Injili katika miji yote hata akafika Kaisaria.
Jesus.
do you know that this man was an evangelist?
Unajua huyo mtu alikuwa ni mwinjilisti.
He was not a prophet.
Alikuwa sio nabii.
But the Bible says angels were talking to him.
Lakini Biblia inasema malaika alikuwa akisema na yeye.
An angel told him, go, you will meet a man, a eunuch.
Malaika akamwambia, nenda utakutana na mtu pale. Huyo nani?
And he met the man.
Na akakutana na huyo mtu.
He started to teach him the word.
Akaanza kumfundisha.
That's why every evangelist
Na ndio maana mara zote mwinjilisti yoyote ni lazima ajue namna ya kufundisha neno la Mungu pia.
don't know how to teach the word. Don't say, mimi ni mwinjilisti, siwezi kufundisha neno. Fundisha neno.
Oh yes.
That's right.
And the evangelist was teaching the word.
Mwinjilisti alikuwa akifundisha hapa.
Akamwambia, do you understand what you are reading?
Unaelewa neno unachokisoma?
How can I understand without somebody?
Akasema nitaelewa nini pasipo mtu kunifundisha?
He started to teach him.
Akaanza kumfundisha.
And the Bible says, the man said,
Na Biblia inasema yule mtu akasema, "Eh!
what can stop me from being baptized?
Sasa ni kitu gani kitanizuilia mimi nisibatizwe tena hapa?
I want to be baptized.
Nataka nibatizwe."
And Philip took him into the water
Na Filipo akamchukua akampeleka kwenye maji.
and he baptized him.
Akambatiza.
Maji mengi.
Oh yes.
Our church we baptize with.
Kanisa yetu tunabatiza kwa maji mengi.
Okay. And we speak also in tongues.
Na pia tunanena kwa lugha.
And we get born again.
Na pia tunazaliwa mara pili.
When he came out of the water, the Bible says, and the Holy Spirit
Alipotoka kwenye hayo maji, Biblia inasema na Roho Mtakatifu
took Philip.
akamchukua Filipo
He disappeared.
akatoweka naye.
Akapatikana Asosa. Siku hizi Prophet Favour apotee hapa, apatikane yuko Malawi, mtasemaje?
Hatari.
Nilisikia ushuhuda wa Ayuba Tenje. Kuna kipindi alikuwa anahubiri Zimbabwe. Muda huo huo alionekana UK akihubiri madhabahuni.
Jesus.
Ulishawahi kusikia? Kuna ujumbe nilikuwa nasikiliza, sio unaitwa Mara.
Oh yes. Yes.
Asema alikuwa anahubiri Zimbabwe. Lakini ghafla washirika wakamwona Uebert Angel UK anaingia kanisani. Hallelujah. Hallelujah. Inaisha ibada watu wanaambia wa Zimbabwe, leo tumebarikiwa na Angel, sema alikuwa huko.
Jesus.
Nowadays sema hao wachawi. Lakini Biblia hii inasema wale mitume wa zamani walikuwa wanaweka gerezani, put in a prison.
Oh yes. Yes. Wanaweka gerezani.
Wanatoka bila kufungua mlango.
Oh yes.
You know that?
Unafahamu hilo?
In the morning they are outside.
Asubuhi asubuhi wako nje.
Askari yuko pale amesimama. Afande. Alafu bosi wao anakuja. Alafu afande anasema, yes sir. Wale vijana wamo.
Jesus.
Anafungua ndani anakuta vijana wamo. No one is there. Hallelujah.
Kuna mtu
Philip, evangelist.
mwinjilisti Filipo
After ministering,
mara baada ya kufanya kuhudumu.
he was not saying, shalom, shalom, shalom. Akimaliza kuhubiri anapotea. Unataka wanaume pia wafike kiwango hivi.
Oh yes.
Hey, power.
Hallelujah.
Amen.
The Holy Spirit can do great things.
Roho Mtakatifu anaweza kufanya vitu vikubwa.
Do you remember? How many of you remember I lost a wallet?
Wangapi wenu mnakumbuka nilipoteza wallet yangu?
I lost a wallet.
Nilipoteza wallet.
It was on 17 June
Ilikuwa ni 17 mwezi wa 6 nilipokuwa nikitoka Arusha.
when I was coming from Arusha. I reached Ubungo.
Nilifika Ubungo.
And when I reached Ubungo, I was having 31,000 shillings.
Na nilipofika pale Ubungo nilikuwa na kama 31,000 hivi.
And I took Uber for 10,000 shillings.
Na nikachukua Uber yangu pale kwa shilingi 10,000.
I was remaining with 21 shillings.
Nikabakiwa na shilingi 21,000.
I reached home.
Nikafika nyumbani.
When I reached home, the people, they already had taken food, everything.
Nilipofika nyumbani watoto wameshachukua chakula, nikachukua wallet yangu, wallet nikaweka kwenye koti langu na nikalala.
I took my wallet, this wallet, put it in the jacket, and I slept. Let me tell you, in the night, two men came and they were chasing me in the dream.
Wacha nikwambie, usiku wanaume wawili wakaja wakawa wananifukuza kwenye ndoto, lakini nilikuwa na wallet yangu na nikasema hapana, hautachukua wallet, haitachukua hela yangu.
But I had a wallet. And I said, no, you will not take my money. But they came and hold me.
Lakini wakaja na kunishika,
I took this wallet and throw it in the classes.
nikachukua wallet nikaitupia kwenye nyasi nyasi majani,
And I said, thieves!
na nikasema hey,
Thieves! Where?
ni wezi wezi.
Then they came, people, and started to beat these people.
Watu wakaja wakawatandika sana wale watu,
And they were wounded.
wakawa wameumizwa sana.
So I left the place.
Kwa nikaachana napo mahali pale,
But I didn't go to take the thing.
lakini sikuenda kuchukua vitu vyao.
I was saying,
Nikawa nasema
when everything is over, I'll come back to take my wallet.
vitu vyote vikiwa vimeisha, nitarudi kuchukua wallet yangu, sababu hao watu hawataiona.
Because these people will not see it. And I was passing somewhere.
Nikanapita mahali fulani,
The mother of one of these boys,
mama wa vijana wengine hapa,
those boys I saw in a dream,
wale vijana niliona kwenye ndoto, mmoja wao mama yake akaniona, akasema wewe ni mtu mbaya sana,
one of them, his mother, saw me. I said, you are a bad person. You have made my child to be wounded.
umesababisha watoto wangu waumizwe.
And I was answering her.
Na nikawa namjibu.
Then I woke up.
Na baada ya hapo nikaamka, nikawa nimesahau hiyo ndoto.
I forgot the dream. Then my wife was fetching water,
Mke wangu alikuwa akiteka maji
and she said, I want, if you have got some change,
na akasema, kama una chenji
I want you to give me so that I can draw water.
nataka unipatie, ili ya kwamba nikaende kuchota maji kule.
I said, do you know where I put the money?
Nikamwambia unafahamu pale ninapoweka pesa?
She went there and put her hand.
Akaenda pale akaweka mkono wake, akakuta hakuna kitu.
She found nothing. Do you understand what I'm saying?
Unanielewa ninachokwambia?
She said, there's nothing here.
Akasema hakuna kitu hapo.
I woke up, I was very tired because I was coming from Arusha.
Nilikuwa nimechoka sana, nilikuwa nimesafiri kutoka Arusha kwa basi,
Bus. Then I woke up, I looked there.
nikaenda.